Tunaungana na mwanahabari wetu Martin Munene. Munene, pengine azma ama lengo kuu la mkutano huo ni nini na wanaohudhuria haswa wale ambao wanatambulika zaidi ni kina nani waliofanikisha mkutano huo?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema ni kongamano ambalo limeleta pamoja wanawake kutoka kaunti hii ya Nyeri. Vile vile niseme kwamba mkutano huu umeandaliwa pamoja na United Nations Women ama shirika la Umoja wa Mataifa. Pia baraza la magavana ama COG pia imehusika kaunti ya Nyeri, na wakiwa wameleta wanawake hao pamoja ili waweze kuzungumza ama kujadiliana nafasi ya mwanamke katika kuhakikisha kwamba afya imeimarishwa. Na nataka tu kwa kifupi tuweze kuzungumza na mmoja wa watu ambao wamekuwa wamefanikisha kongamano hili kutoka baraza la magavana ili tuweze kujua wao wanaazimia nini, wao wanatarajia yapi, na labda watueleze pia kwa nini waliona umuhimu wa kuhusisha wanawake katika suala hili muhimu la afya. Karibu sana, nataka ujitambulishe kwa kifupi, unaitwa nani na utueleze nyinyi mna azimio gani ama mnatarajia nini kutoka hapa mkutano huu?
Kwa majina naitwa Jacqueline Migide, nafanya kazi na Baraza la Magavana Nairobi. Na mkutano huu kama ulivyosema umeandaliwa na Baraza la Magavana wakiwa wamesapotiwa na United Nations UN Women. Kwa hivyo kazi yetu ni kuleta wamama pamoja, na mikutano kama hii inapelekwa kwa kaunti zile ziko na wamama magavana ama women governors na women deputy governors. So tunawapatia hiyo platform waongee na wamama, vijana na watu walemavu, ndio waambie shida zao, maneno ya women empowerment, maneno ya afya. Na vile ninaongea maneno ya afya, nilikuwa nataka kuongelea kusema kuwa nurses strike, baraza la magavana na pamoja na national government wameform what we call a conciliation committee, na hii committee itaangalia vile itaweza kusimamisha hii strike, na tuna hope ya kuwa hii strike itakuja kuisha kwa sababu talks are ongoing.
Naam, wamama ambao wamefika hapa hii leo, mama ametoka labda mahali fulani Kieni katika kaunti ya Nyeri, atarajie nini, atasikia nini haswa jinsi anavyofaa kufanya labda kuimarisha afya ya jamii yake?
Hawa mama leo watafundishwa maneno ya afya, maneno ya nutrition, vile wanaweza saidia familia zao kuwa healthy, chakula ile wanatakana waandalie famili zao, maneno ya women economic empowerment, mama anaweza kujihimidi aje kimaendeleo, kuwa na pesa mfukoni. Hivyo ndio wamama by the time wanatoka hapa watakuwa na mafunzo ya health, nutrition, women economic empowerment. Hata hivyo tutaongelea kidogo maneno ya GBV.
Na tukimaliza basi ndio nikuachilie. Kuna mama, kuna swala ambalo kwa mfano katika kaunti hii ya Nyeri, kuna swala ya magonjwa ambayo labda yanatokana na jinsi tunavyokula na jinsi tunavyoishi. Labda nafasi ya mwanamke kuhakikisha ama kujaribu kuzuia magonjwa haya inakaa vipi ama ni ipi?
Kama tunavyojua kwa society, mwanamke ndio amewekwa mahali pale penye atalinda familia yake na kujua vile health ya familia yake iko. Kwa hivyo leo kongamano ya leo itahakikisha kuwa mwanamke ako na hiyo information ya vile atasaidia familia yake kuwa na good health. So hiyo ndio kwa sababu tuko hapa leo.
Naam, asante.
Ndio, yes.
Haya. Na hapo awali tulikuwa tumeweza kuzungumza na mwanamke mmoja ambaye alisema yeye anatarajia anapotoka hapa ataweza kujua jinsi anavyofaa kuhakikisha kwamba familia yake imepata lishe bora, kuhakikisha kwamba maswala ya maradhi hayaiathiri sana sana. Na nikisema katika kaunti hii ya Nyeri haswa, kaunti ya Nyeri ni kaunti moja ambayo imeathirika sana sana na maradhi yanayotokana na jinsi tunavyoishi ama kwa mfano kwa magonjwa kama saratani, ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine. Hivyo basi wanawake hawa kama watapokea haya mafunzo, basi itakuwa ni jambo tu ama itakuwa ni hatua moja imechukuliwa kwenda mbele kuhakikisha kwamba katika kaunti hii ya Nyeri afya ya wakazi wa Nyeri imeimarishwa na vile vile afya ya wanawake, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wameathirika sana sana na maradhi kama haya sana sana ni wanawake. Hivyo ikitokana na shirika la afya ulimwenguni linasema kwamba wanawake ndio wanaathirika sana na maswala ya afya.